Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Madam Tabia Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Madam Ndugu Gerson Msigwa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Madam Fatma Ahmad Rajab, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Suleiman Serera, Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu yetu Ali Mayai Tembele, Mkurugenzi wa Michezo, Comrade Leonard Shija Tenga, Mwenyekiti wa Baraza la Michezo Tanzania na mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Maandalizi ya Mashindano ya AFCON 2027, Alhaji Amir Mohamed Makame, Kamishna Michezo wa Zanzibar, Ndugu Said Kassim Mwalimu, Katibu Mtendaji wa Baraza la Michezo Zanzibar, Neema Msitha, Katibu Mtendaji wa Baraza la Michezo Tanzania, Mheshimiwa Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Ndugu Suleiman Mahmud Tabir, Rais wa Shirikisho la Michezo la Mpira wa Miguu Zanzibar, ndugu yetu Jamlani, Makamu wa Kwanza wa Rais TFF, ndugu Steven Mguto, Makamu wa Pili wa Rais TFF, Mheshimiwa Tunza Malapo, Kaimu Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoshughulikia Elimu, Utamaduni na Michezo, watendaji wa Wizara za Utamaduni, Sanaa na Michezo, wajumbe wa Kamati ya Kitaifa ya Maandalizi ya AFCON 2027, wadau mbalimbali wa michezo, ninatambua uwepo wa wenyeviti wa vilabu mbalimbali vya michezo, na hapa nikitupa macho namuona Mheshimiwa Murtaza Mangungu maarufu mwenyekiti wa Simba, lakini pia tunaye president wa mabingwa bara Tanzania bara Engineer Hersi. Napenda kutaja ubingwa Mheshimiwa Mangungu, yeye ndio mashindano yote. Lakini natambua pia uwepo wa wenyeviti na makamu wenyeviti wa vilabu maarufu nchini Tanzania, wanamichezo wenzangu na wadau wote wa michezo pamoja na wanahabari, naomba niwasalimu tena kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wadau wa michezo, viongozi wa serikali na wageni waalikwa, nataka nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema leo na kutuwezesha kukutana hapa jijini Dar es Salaam maalum kwa ajili ya tukio la kihistoria la kuzindua Kamati ya Kitaifa ya Maandalizi ya Mashindano ya CHAN 2024 na mashindano ya soka la Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2027. Lakini kama ambavyo mnafahamu, wadau wenzangu wa michezo, nchi hii tumepita katika hatua mbalimbali, na pia kwenye sekta ya michezo tumepita katika hatua mbalimbali. Sisiti kusema sasa tumefikia hatua muhimu ambayo inahitaji kukusanya nguvu kwa pamoja tuweze kufika kule ambako wenzetu wamefika. Nataka nitumie nafasi hii pia kushukuru uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kusimamia, kuelekeza, lakini wao wenyewe kuonyesha nia ya dhati ya kuendeleza michezo hapa nchini.
Moja kati ya michezo ambayo sasa tumeona mabadiliko makubwa ya kimaendeleo ni mpira wa miguu. Leo hii tunakutana hapa kama nilivyosema kwa kazi moja tu kubwa ya kuzindua kamati yetu, lakini pia kuanza kazi ya kuhamasisha Watanzania wote kwa ajili ya maandalizi ya mashindano haya ya CHAN 2024 yatakayofanyika mwaka huu kuanzia mwezi Septemba, lakini na mashindano ya AFCON 2027 ambayo yatafanyika mwaka 2027. Malengo yetu ni kwamba mashindano haya yote mawili yafanyike kwa mafanikio makubwa. Ndugu wadau wa michezo, nataka nianze kuzipongeza wizara zetu za Utamaduni, Sanaa na Michezo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini mabaraza yetu ya michezo BMT na BMZ, mashirikisho ya mpira wa miguu TFF na ZFF kwa juhudi kubwa ambazo wameendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba soka la nchi yetu Tanzania linazidi kupanda viwango na kufikia hatua ambayo sasa tunaweza kuonekana pia kwenye ramani ya dunia. Sote tunatambua kwamba ligi ya Tanzania iko kwenye viwango vya juu na wakati wote tumeendelea kupanda juu, na sasa tuko nafasi ya 5 barani Afrika kwa maendeleo yake na namna ambavyo wapenzi wa mchezo huu wameendelea kuongezeka siku hadi siku. Ndugu wageni waalikwa, tukio la leo la uzinduzi wa kamati hii ya kitaifa ya wadau linafuatiliwa na Watanzania wote, lakini pia viongozi wetu wa juu wa nchi. Na mimi nimekuja na salamu kutoka kwao kwenu wadau, na salamu hizi ni za heri na baraka, lakini za kuwatakia mipango mizuri ya maandalizi ya michezo hii ili iweze kupata mafanikio. Na nianze kuleta salamu kwenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasalimia sana. Pia Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na amenituma kuleta salamu kwenu, pokeeni salamu zenu. Viongozi hawa wawili kwa pamoja, kwanza wanapongeza wizara, shirikisho yote, mashirikisho yote mawili, lakini pia wadau wakiwemo wadhamini wa mchezo, wachezaji wenyewe, wanahabari, kwa kuendelea kuinyanyua Tanzania na kufahamika kwa ngazi ya bara Afrika na duniani kote. Lakini pia viongozi hao wawili wanayo matarajio ya kuona kwamba maendeleo ya soka hapa nchini yanazidi kupanda na ikiwezekana kile kiwango cha namba 5 kipande zaidi, tuende kushika nafasi za juu, na hili linawezekana. Na mimi naungana nao viongozi hao wawili, hakika kuwapongeza viongozi wa wizara zote mbili, mashirikisho ya mpira wa miguu, wadau wa mpira wa miguu, kwa namna ambavyo naona mnavyojitokeza na kusimamia maendeleo ya mpira wa miguu hapa nchini. Na ushahidi kati ya haya ni ongezeko la hamasa kwa wapenzi wanaopenda mpira wa miguu, lakini pia ongezeko la wadhamini wanaojitoa kwa kuchangia vilabu ili kuimarisha vilabu vyao na hatimaye kupata wachezaji bora hapa nchini. Tunapoelekea kwenye maandalizi haya, wote mnafahamu kwamba nchi yetu iliingia kwenye ushawishi na taasisi mbalimbali za kimataifa kuhakikisha kuwa taifa letu linapata nafasi muhimu kama hii. Viongozi wa juu, waheshimiwa marais, makamu wa rais, waziri mkuu na timu yake, tumeendelea kufanya mazungumzo ya pamoja ya kindugu Na viongozi wa maeneo haya